Watoto. Kwa hiyo kama umemsahau mtoto wako unaweza ukapiga simu amlete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 62. Biblia inasema hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanya Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Wanamsemea Yesu. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri ya mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe ja muhuri pamoja na wale askari walinzi. Lakini sura 28 anasema hata sabato ilipokwisha ikapambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za mwanaume anaitwa Yesu. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa ni tofauti na wanadamu wengine. Lakini ninachotaka kukwambia siku ya leo, Yesu ni Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%. Yesu hakuwahi kuiba kitu cha mtu. Yesu hakuwahi kuroga mtoto wa mtu. Yesu hakuwahi kugombana na mtoto wa mtu. Lakini kuna wakati wabaya walisema huyu mtu asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kuzungumza, nazungumza na mama moja. Unaweza ukaona kwamba haujagombana na mtu. Unaweza ukawa unaona hauna shida na mtu. Lakini wachawi wakiona unavyovaa unapendeza, wakiona ndoa yako inavyoendelea vizuri, wakiona biashara yako inavyoendelea vizuri, wanaanza kuona wivu, wanaanza kusema biashara ya mama fulani lazima tuizike. Wanaanza kuona wivu, wanasema watoto wa fulani lazima tuwaharibu. Sio kwa sababu umewaharibia, ila kwa sababu ni asili ya ubaya ambao shetani aliweka kwa mwanadamu. Ubaya uliwahi kutokea kwa mwanaume Yesu. Yesu ninachowaza hakuwahi kulala na mtoto wa mtu, lakini kuna majira watu wakasema asulubiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila ashukuriwe mwanaume Yesu. Walipomsulubisha aliwaambia siku ya tatu nitafufuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Kuna vitu vyako unaweza ukawa navyo. Unaweza ukawa na ndoa nzuri, una watoto wazuri, ila ukimkabidhi Yesu, kuroga wataroga, kuua wataua, watatega dawa zao, lakini kwa sababu unaye Yesu, hivyo vitu watakavyovitega vitawarudia wao, halafu wewe utabaki salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu wakasema asulubiwe, na ile siku ilipofika wakamsulubisha. Lakini angalia ujanja wa Yesu na utafuta unakosa. Watu wanasema huyu mjanja aliwahi kusema kwamba akifa atafufuka. Sasa wekeni walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo wachawi wanafanya maisha yetu. Mimi nakumbuka wakati nimemaliza form 4, matokeo yametoka, nimefaulu. Nashangaa nimelala naota ndoto sawa na mama yangu, sawa na baba yangu, tumeota ndoto moja. Tunawaota wachawi na mabibi fulani wa pale kijijini wamekaa kikao, wanajiuliza huyu dogo amefauluje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukiangalia, sijawahi kuiba cha kwao, sijawahi kuua ng'ombe wao, sijawahi kuiba hata karamu ya mtoto wao, lakini wanajiuliza huyu mtu amefauluje? Huyu mtu anaishije? Huyu mama amewezaje? Huyu baba amewezaje? Huyu binti amewezaje? Wamefanya kikao, ila walisahau kwamba tunaye mwanaume Yesu ambaye ukija kutokea usiku yeye unakuta amelinda malaika. Biblia inasema wakamzika, wakamweka kabrini. Walipomweka kabrini walizani wamemaliza. Kuna wakati wametutega dawa, kuna wakati wametutega sumu, kuna wakati Wamezunguka nyumba zetu, alafu wanashangaa asubuhi walitega sumu ya kutua, alafu wanashangaa asubuhi tunaamka tunatoka kwenye nyumba zetu tunaimba jina lake Yesu ni tamu, maana tumemjua mwanaume Yesu. Yeye aliwahi kuzikwa na siku ya tatu akafufuka, na tulipojua kwamba kumbe usalama haupo kwenye pesa zozote, haupo kwenye mali, upo kwa mwanaume anaitwa Yesu. Haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu wakamwambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema huyu mjanja alisema akizikwa atafufuka siku ya tatu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako. Mwambie wenzako wanakuita mjanja. Wenzako hawafurahii biashara yako. Wenzako hawafurahii ndoa yako. Wenzako hawafurahii watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia rafiki yangu alikuwa anatoa ushuhuda jana hapa. Wakati tupo chuoni, kuna mwanafunzi alikuwa anasoma chumbani kwake. Ilikuwa asubuhi ni mtihani, wanashangaa wamuoni kwenye mtihani. Wanamfuata chumbani, wanakuta amekufa, ameshika kalamu, hajaomba, hajafanyaje. Wanasifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunamweka kwenye gari la chuo, anafika Tanga kwa mzazi wake. Baba yake anasema mimi mwanangu yuko chuo anasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu waganga, ni kwa sababu adui wanatafuta kuharibu kila kilicho bora. Hakuna mtu anayefurahia mafanikio. Hakuna mtu anayefanikiwa maisha yako. Lakini ashukuriwe mwanaume Yesu. Sisi kuna wakati walituzika, walikata mayai, kuna wakati walichukua pesa zetu, wakaenda njia panda, wakachimba, wakasema tumekuzika. Ila ilipofika siku ambayo walitegemea tutakufa, na sisi tukaibuka kwa mwanaume Yesu. Yesu naye anasema walizani amezikwa na amekufa milele, bila kusahau kwamba yeye ni Mungu ambaye alipofufuka na sisi tukafufuka naye. Kwa hiyo walipotusika pale wakashangaa watu tuliowazika, hawa watoto tuliozika akili zao mbona vinapitiliza, mara liko form 6, mara liko chuo, na huko chuo kikuu alisini liko linapiga injili, ili mtoto lipoje? Tukajua ipo siri moja ya kwamba Yesu na mwanaume anaitwa Yesu. Walipojua wamemzika, kaweka na jiwe juu. Biblia inasema kwamba ile siku ya tatu malaika alitoka mbinguni, alishuka kama upepo, kama ambavyo anaenda kushuka siku ya leo, kama ambavyo mama ataenda kushuka kwenye ndoa yako, ataenda kushuka kwenye maisha yake, alivyoshuka kama upepo. Biblia inasema likawepo kama tetemeko, tetemeko kama umeme. Yule malaika akachukua lile jiwe lililokuwa limefunga kwenye ile kaburi, akaliviringisha, akalikalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Na leo nataka nitangaze kila wachawi wale waganga walioroga vitu vyako, tutaviringisha na tutayakalisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naomba nibadilishiwe maiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Niliwaambia ile siku nafundisha habari ya kipofu. Kuna watu wanatembea ila kumbe wameshakufa. Wengine wameshazikwa, wengine wameshawamaliza kwenye mambo yao huko. Ila leo tuko hapa kutangaza, mama yangu, sisi tunazo habari za mwanaume Yesu. Walizika ndoa zetu zikawa zinaenda mrama hivi, walizika ndoa za wazazi zetu zikawa zinaenda mrama hivi. Ila kuna majira tulipomkubali Yesu, tulipomwamini Yehova, akabadilisha maisha. Zile ndoa zilizoenda mrama leo hii ni ndoa ambazo zinazalisha watumishi wa Mungu, ni ndoa ambazo zinasaidia watu wa Mungu. Inaweza ikawa ya kwako jioni ya leo. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anapanga kumuua, lakini Yesu hana shida yoyote. Hajala cha mtu, hajaharibu cha mtu. Halo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefika mkutano Sumbawanga siku ya kwanza, akaletwa binti mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaja na mzazi wake, akasema huyu mwanangu alikuwa vizuri na alikuwa chuo, ndo alikuwa amemaliza chuo kikuu.
Sasa nashangaa sasa hivi akili zimefyatuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni machinga yameshazika, yameshamfukia, yamefukia akili zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulichomwambia mama, usiondoke na huyu binti, acha tukae naye kwa siku 7. Ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, yule binti akaanza kuwakumbuka watoto wake, akamkumbuka mama yake, akawakumbuka na ndugu zake, akaanza hata kuomba nafasi ya kumshukuru Mungu katikati ya kanisa. Mpaka tunapoongea vile leo hii binti yuko mzima. Kwa sababu tulijua iko nguvu ya ufufuo inayoweza kufufua vilivyokufa, inayoweza kufufua akili za mtu, inaweza ikafufua tabia ya mtu, inaweza ikafufua mawazo ya watu. Yes. Ile akili ya mume wako ambayo akili inawaza pombe tu, yuko mwanaume Yesu akiingilia hiyo akili, yule aliyekuwa anawaza pombe anaanza kuwaza kusaidia watu, anaanza kuwaza kusomesha watu, anaanza kuwaza familia yake. Lakini unaweza ukaona hafai, unaweza ukaona kama amekufa. Ni kweli hata Yesu walizani amekufa, walizani atainuka tena, lakini iko nguvu ya msalaba bana. Ilipofika siku ya tatu, leo ukashindwa kaa ndani. Kumbe unapompokea Yesu, vile wachawi walivyovizika, wale watu waliorogwa huwa wanawageuka kule. Kuna wengine wamefuga kama misikule, lakini iko nguvu ya mwanaume Yesu. Yeye tukimtuma wamewafuga kama misikule, lakini ghafla wanashangaa wanawabadilikia, wanawabadilikia. Ndio maana unaona mtu mwingine anafanya mambo hapendi, ni kwa sababu wamevika akili yake sehemu. Lakini yuko mwanaume Yesu bwana, yuko mwanaume kamanda. Rafiki yangu jana alimuita kamanda. Yeye huwa ana uwezo wa kupiga za juu, anaweza kupiga za majini. Na ndio maana alipokufa alienda hadi kuzimu, akamkamata shetani, akakamata na vinyamkera, akapiga kila kitu, alafu akasema mamlaka yote nimewapa nyinyi, nimekabidhi kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza hivi, tumeombea wanaume wengi. Kuna baba mmoja alikuja pale Iunga, anasema mimi navuta bangi na nakunywa pombe, ila sielewi nini kinachonifanya hivi. Nisikilize, yule baba tukagundua sio yeye, kuna watu wamemzika mahali. Tukamwambia njoo, yes. Tukamwambia njoo. Ninavyoongea leo hii, yes, yule mwanaume yuko Iunga anaongoza maombi ya Ijumaa. Kuna mtu unamwona ni mvuta bangi leo, kuna mtu unamwona ni mzinzi leo, kuna mtu unamwona ni mlevi leo, kuna mtu unamwona vyovyote vile, ila hujajua nguvu ya msalaba, haujamjua mwanaume tuliyembeba. Yeye amebadilisha walevi, tumeona akibadilisha makahaba, tumeona akibadilisha kila mtu, tumeona watu waliovuta bangi Yesu akiwabadilisha. Sisi wakati tupo Ileje, kafika kwa mganga, kamwambia haya mambo unayoyafanya unadhani yanakusaidia? Hao watu unaowasaidia unadhani wanasaidika kweli? Ndio. Mganga akakataa akasema hapana, hapana. Kwa maana tuliuliza kinachotibu hapa ni pembe ya ng'ombe au ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Amepanga makopo ya mafuta. Yaani sisi tunamaliza kujipaka mafuta tunapaka, yeye ndo anakusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna mwanaume anaenda kutafuta utajiri huko. Kuna mwanaume anaenda kutafuta ndoa huko. Hujamjua mwanaume aliyefufuka siku ya tatu. Walizani wamemzika, walizani atainuka tena. Ndivyo ilivyokuwa maisha yetu. Sisi walizani wametumaliza. Kuna majira waliwahi kunifuata niko kidato cha sita, wakaja wachawi kama wanne, kama wanavyoona rohoni, hata sisi huwa tunawaona. Wakati wanakuja, kumbe kuna libaba yangu liko nyumbani, limeshavuta sentimita za rohoni, zimeshaangalia. Akasema mwanangu uko salama. Nikasema usiku sikuwa sawa. Anasema mwanangu ulitakiwa ufe, ila kuna kombora lilitumwa, kuna jiwe lilitumwa, nikalipangua rohoni. Sisi kwetu hatupangui na dawa, sisi kwetu hatupangui na kafara ya ng'ombe. Huko tunapangua kwa jina la Yesu. Ndio maana yuko hai. Ndio maana yuko hai. Walizani ya kwamba Yesu amezika ndoa
Yako. Walizani ya kwamba eti wamezika akili za watoto wako. Walizani ya kwamba eti wamemzika mume wako kwenye pombe. Walizani ya kwamba eti wamezika biashara yako. Walizani ya kwamba, lakini mwanaume Yesu siku ya tatu akaibuka. Kama unampenda Yesu, sikia, walizani ya kwamba eti umekufa, walikuwekea mtego wakaua utavuka. Mtego ule ule waliokuwa naswa, jiwe lile lile waliloliweka ili uangamie, waliangamia wao. Mtego ule ule walioweka walimsulubisha Yesu, wakazani eti atakufa. Walimsulubisha Yesu wakazani eti atadanja, lakini mwanaume yu hai, yu hai, yu hai. Sikia kidogo, sikia kidogo. Kuna majira na sisi Yesu tulikuwa vijana kama wengine, tunakunywa pombe, wamesha tuzikia kwenye baa, wametufukia kwenye baa kule, wametufukia kwenye tabia mbaya. Kumbe hatukujua habari za mwanaume Yesu. Kama Yesu ndio sisi tulizani Yesu, tulizani na sisi tutafia kwenye pombe, tulizani na sisi tutafia kwenye zinaa, ila kuna mwanaume anaitwa Yesu. Siku moja tukasoma zile habari, tukasema kwamba yule mwanaume Yesu, watu walipomzika wakaweka jiwe, ikafika siku ya tatu jiwe lenyewe likashindwa kukaa kaburini. Ikafika siku ya tatu wale waliomzika wakawa wanashindwa kulilinda. Yes, inasema hivi, Biblia inasema walinzi waliolinda kaburi, wale wachawi walioroga ndoa zetu, wale waganga waliozindika waume zetu, waliposikia kwamba tumempokea Yesu, wengine wakafa, ndio wengine wakazimia, ndio jua Yesu yu hai. Na Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Halafu baada ya hapo anasema alipofufuka tukafufuka naye, tufufuka naye. Maana yake Yesu alipo ipo na sisi tulipo. Kama Yesu hawezi kurogwa, ndivyo tulivyo na sisi. Kama Yesu alifufuka na hawezi kukufanyia chochote, ndivyo tulivyo na sisi. Ndio maana tunamwambia mtu mmoja leo, tunamwambia baba moja leo, tunamwambia mama moja leo, Yesu yu hai, yako itakuwa hai. Tulia, tulia, tulia. Wakasema wakaweka na jiwe. Inawezekana ndoa yako wameweka matatizo sana, wameweka shida sana. Inawezekana wameroga hadi migomba yako, kila ukipeleka biashara KK biashara haiendi, lakini siku ya leo Bwana anaenda kufufua biashara yako. Bwana, sikia nikwambie, wakazani ya kwamba huyu mwanaume Yesu atakufa jumla, wakazani ya kwamba huyu mwanaume Yesu ataishiria, wakampiga jeledi, wakampiga fimbo. Inawezekana mama umeteseka sana, inawezekana mama wamekudharau sana, inawezekana walikutupia magonjwa mengi, inawezekana walikukana sana, lakini ninakutangazia kwa jina la Yesu, jiwe lile lile walioliweka malaika wa Bwana.
Sikia, sikia, sikia. Sikia. Yes. Kuna siku moja nikiwa Dar es Salaam pale, kuna mtumishi wa Mungu akasema, huwa sina biashara na wachawi mimi. Yes. Sina biashara na waganga. Kuna mama mmoja alimfuata, akasema biashara yangu haiendi. Kumbe kuna mama pembeni, yes, amezika biashara yake. Akawa hajui ni nini. Yule mama alichofanya, alienda kibanda anachouzia ile asubuhi saa 1, saa 12, mama mtu mzima akavua nguo, akajizindika, ndio. Haleluya. Yes. Alivyoachia ule mzigo, alivyoachia ule mzigo, yes, yule mama akasema hapana, huyo aliyezika biashara yangu sitampeleka kwa mganga, yes, sitampeleka kwa wachawi, nampeleka kwa makamanda wa Yesu. Yes. Yes. Kwa mtumishi wa Bwana. Akafika kwa mtumishi wa Bwana. Yes. Akasema, mtumishi wangu, mimi biashara yangu imezikwa. Imezikwa na nani? Akasema ambacho sielewi. Mimi kibanda changu wanapanga nyanya, wanapanga biringanya, wanapanga parachichi, ila leo nimekuta kinyesi. Yule jamaa akasema alileweka lile jiwe. Akasema tunamfanyia kitu kimoja. Mtumishi akasema tulia hapo nikuonyeshe kazi. Akasema lile tundu lililodondosha huu mzigo ninalisema kwa jina la Yesu. Yule mama alienda Muhimbili apate dawa, mpaka alipokuja kusema ndio mimi niliyezika biashara ya mama Amina. Jioni ya leo nakwambia hivi, yes, aliyezika watoto wako, yes, aliyezika mume wako, yes, aliyezika ndoa yako, yes, ukimjua huyu Yes, ukimjua huyu Yesu, Yesu anakuja kujisalimisha mwenyewe. Yes, kuja kujisalimisha mwenyewe. Yes, nakumbuka nyumbani kuna wakati wana Subiri, subiri. Hebu gonga kiasi na jirani yako, mwambie gonga tano. Mwambie jirani yako kushangaa. Walizani wamekuzika. Ndio. Wana ujasiri kwa sababu bado hujampokea huyu Yesu. Ndio. Bwana asifiwe. Yes. Ile ndoa yetu Bwana, wakati tumeokoka, ndio, kuna wachawi kumbe walikuwa wanataka kuzika biashara yetu, wanataka wazike na ndoa yetu. Mara ghafla kila wakija saa 6 usiku, yes, wanakuta tupo tunamwitia mwanaume wa Yesu, mwanaume Yesu. Na ile zilipokuwa zinafika saa 6 usiku, sisi huwa tunawashaga jenereta. Yes. Unalijua lile jenereta? Lile mlio wako unasema rakatapakapashete rarapakasakekekeke shakapakasakata. Wakati wachawi wanakuja wanasikia mlindimo wa jenereta. Unasikia watoto tupo tunasema halafu unamsikia mama amewasha jenereta naye anasema ramashakatapapapa. Halafu unamsikia mwanaume wa nyumba sasa anasema mimi sina dawa wala sina irizi, ila hakuna wa kuioga nyumba yangu, lengo langu dawa yao ni moja tu. Unamsikia baba wa nyumba sasa, haya nikwambie, ulinzi wa nyumba yako mwanaume sio mairizi aliyowekewa mifupa, sio mairizi aliyowekewa mavi ya pamba, sio mairizi aliyowekewa mifupa ya watu. Dawa yake ni moja tu. Mwanaume saa 6 usiku, baba yetu sasa hapa unamsikia sasa saa 7 hiyo inaelekea ramokotoposakata shakadabakatakata. Wakati wachawi wanakuja kucheza zile tuntuli, wanakuta nyumba yetu inapaa. Akatokea mama mmoja yakamshinda bwana, mwenzake yakamshinda, yakamshinda, yakamshinda. Akasema yes, Mama Albert, hivi hapa mmejengea bahari? Hapo nikasema tayari umeme umesha nasa. Yes. TANESCO ishafanya yake. Usiku tena tukaendelea kulingumuka. Yes. Rapokototosaka zatototokotaya rabazakata. Yani ile mnawasha lile jenereta, mnawasha lile jenereta, alafu ghafla ghafla wale waliokuwa wanatuchezea bwana, baada ya wiki moja Wakasema, mchungaji, tunauza shamba letu. Haleluya, haleluya. Lile shamba lilikuwa na bei ya kama milioni 2 hivi. Lakini akasema mimi nipe 600,000.
Yes.
Ninachosema jioni ya leo, waliolenga elimu za watoto wao watafeli wa kwao, alafu wa kwako wataendelea.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio yes. Wa kwao ndo wataondoka.
Yes.
Sisi tunashuhuda na Yesu Bwana.
Ndio.
Kwa maana tukiwa tunamsema, unalinga naye, unalinga na Yesu.
Ndio. Yes.
Unacheza na Yesu.
Yes.
Yesu ni mhara. Yesu ni mkubwa.
Yes.
Yesu ni mzima.
Yes.
Yesu wale walimzika, lakini siku ya tatu wana mwanaume wakaagi kaburini.
Yes.
Wanapotuzika tunamwendea mwanaume Yesu.
Yes.
Haleluya.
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 Hebu gonga kwanza na jirani.
Gonga tia jina yako. Ngoja nikwambie ushuhuda mmoja. Mwambie jirani yako unataka usikie.
Unataka usikie.
Unataka usikie.
Ndio.
Nikawa nafanya mkutano wa Injili Singida.
Yes.
Akaletwa mtoto mmoja, alikuwa tu kama na miaka 5 au 6 kuelekea 8 hivi. Yule mtoto mamake anasema huyu mtoto tangu akiwa na mwaka mmoja alionekana na dalili za kifafafafa vile kama degedege, yani kama haeleweki.
Yaani kifafa maana yake kufa kufa.
Sasa wakasema baada hapo akawa anahangaika kwa waganga, katoto kakiwa kachanga kabisa, mpaka mtoto amekuwa kabisa yuko darasa la 5. Akasema, yani mtumishi, nimeliwa sana, yani hapa unavyoniona, juzi juzi mtoto alianguka shuleni, imekaa kama masaa 5 amezimia. Baada hapo tukajua amekufa tu, lakini baada hapo akashtuka. Hapa unaposema nimetoka kwa mganga, nimepoteza mbuzi. Sio tu hivyo, mganga amesema ili dawa iwe kali zaidi, leta ng'ombe. Kwa mtumishi hapa alileta mkutano, ndio nilikuwa najiandaa kupeleka ng'ombe.
Singeuza maziwa sasa.
Aya, nilikuwa najiandaa kupeleka ng'ombe kwa mganga. Baada hapo amemleta kwenye mkutano kama hivi.
Yes.
Tumefanya maombi, katoto kakadondoka. Baada ya kudondoka kakanyanyuka. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, katoto ni kazima. Yes. Kuna cha kifafa. Yes. Kuna cha nini. Yes. Huyu Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwako amani yako inarejea. Kwa kupigwa kwa Yesu furaha yako inarejea. Kwa kupigwa kwa Yesu ama utalogeka, ama biashara yako italogeka, utalogeka. Mwamini Yesu jioni ya leo atashughulika na ndoa yako, atashughulika na maisha yako, atashughulika na shida yako. Jiwe lile lile waliloliweka, jiwe lile lile wakazani wamempoteza Yesu, wakazani wamemmaliza kabisa, lakini mwanaume Yesu siku ya tatu akafufuka. Walizani ya kwamba watoto wako wataishia chekechea, walizani ya kwamba watoto wako wataharibikiwa, lakini jioni ya leo ninakutangazia katika jina la Yesu, Yesu Kristo anafufuka na watoto wako. Yesu Kristo anafufuka na ndoa yako. Yesu Kristo yakataba.
Sikia nimalizie na ushuhuda huu.
Yes.
Tupo nyumbani pale.
Ndio.
Kuna dada mmoja.
Yes.
Naye alikuwa na kifafafafa. Unajua kifafa ni kufa kufa.
Yes.
Yaani anakuwa anakufa kufa.
Ndio.
Wanamuua.
Yes.
Alipofika nyumbani, akamwambia huyu atakula chakula cha hapa, atalala hapa.
Yes.
Hakuna ndumba, hakuna chochote. Na yule dada tukamwombea.
Yes.
Tukasema tukiingia maombi twende wote. Tukianza maombi ya usiku, Baba, katika jina la Yesu tunalizingira anga hili. Yule dada alikuwa anazimia kila siku, ikafika point ni dada mtu mzima. Bwana sasa wachumba wamekuja, wanamchumbia huyu mwezi mmoja, anamkimbia, anamchumbua, anakimbia. Alafu hivyo kuja kuiombea mapepo yalivyo mapumbavu, kumbe yamempaka mavi eti usoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baadaye tunakaa na yule dada.
Ndio.
Hivi mchumba wa kwanza ilikuwaje?
Ndio.
Akasema mimi tulikuwa tunapendana.
Ndio.
Baada ya mwezi mmoja, akaniambia kila tukikutana na kuwa nanuka kinyesi.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema kumbe wachawi ndio na ujinga huo.
Wana ujinga huo. Wana ujinga huo. Tukasema haina shida.
Ndio.
Haina shida.
Yes.
Kama walikupaka kinyesi chao, walikupaka cha watoto wao, Tunakihamisha tunawapaka wao.
Ndio. Yes.
Tukaomba naye yule dada.
Yes.
Ikapita miezi miwili.
Yes.
Ikapita miezi mitatu.
Yes.
Najiandaa form 5 pale.
Yes.
Inatangazwa harusi kanisani.
Ndio.
Ubwabwa ukaliwa.
Ndio.
Leo ni mama na ndoa yake.
Yes.
Na mume wake ni mzee wa kanisa. Kumbe wachawi wanaweza wakaficha hata sura yako.
Yes.
Wanaweza wakaficha biashara yako.
Yes.
Wewe unashangaa mama.
Yes.
Unaenda KK unapanda ndizi zako.
Yes.
Kila siku wanakuja kununua sehemu nyingine.
Yes.
Jamaa yana uwezo. Huwa yanafunika blanketi kwenye biashara.
Ndio.
Watu wakija waoni. Unamkumbuka yule mama wa Dar es Salaam?
Yes.
Anasema mimi nimeuza.
Ndio.
Kila siku rafiki yangu anauza anamaliza.
Yes.
Ila mimi anafuata mzigo, ila mimi siuzi.
Yes.
Baadaye tukasema no mama, unachohitaji unahitaji mwanaume.
Ndio. Yes.
Unahitaji kufufua biashara yako.
Yes.
Tulipomwombea ile siku ya pili, wateja wanasema hivi hapa waga kuna duka kumbe. Yes, mpo rohoni.
Ndio.
Unatembea kwa macho ya ugali na nyama haya. Ukipata namna ya kuangalia rohoni, majamaa huwa yanabadilisha biashara, yanaonekana migomba.
Yes. Ndio.
Yaani mtu anakuja dukani kwako alioni, anakuja kwenye biashara haioni. Ilikuwa hivyo kwetu, lakini tukajua habari za mwanaume Yesu. Yeye ambaye akishuka huwa anatikisa, yeye ambaye akishuka majini huwa yanakaa kimya, yeye ambaye akija pepo huwa zinasema tunatoka, yeye akija wachawi huwa wanapaa, wanahama mji wa pili. Yeye akishuka tabia mbaya huwa zinakoma. Leo tunayo jioni ya leo, Ni wewe kumwamini baba yangu, ni wewe kumwamini mama yangu.
Yes. Yes.
Unaweza ukaona mambo yako hayaendi, kumbe wameshayazika.
Yes.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaona mtoto wako sio maana, kumbe ameshazikwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu Yesu alifufuka ile siku ya tatu, na akasema alipofufuka tukafufuliwa naye.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu ushike jirani yako, simama naye.
Shika jirani yako mkono.
Shika mkono. Yaani kama ambavyo Yesu, hebu sema kwanza. Shika mkono kama ambavyo Yesu alivyofufuka. Aliwashika, alitushika tukafufuka naye.
Yes.
Hebu shika jirani yako.
Shika jirani yako.
Shika jirani yako. Alafu unakuja unacheza naye mpaka mbele. Alafu tunaimba, tupe biti, tupe biti, tupe biti.
Alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari, yote alimaliza. Alimaliza, yote alimaliza. Yote alimaliza. Alimaliza.